Karibuni tena katika kipindi chetu cha Love Talk. Jamani, leo hii nina maswali matano tu ambayo anaweza akanijibu kaka yetu hapo, ni kuhusiana na mahusiano. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, ninakukumbusha ubonyeze alama ya kitufe hapo chini cha subscribe ili uwe unapata miendelezo ya kila wiki ya kipindi chetu. Mambo
Poa, vipi?
poa. Kwa majina unaitwa nani vile?
Kwa majina yangu naitwa Leonard Kabega.
Okay, naona umependeza sana. Hi guys, jamani, sasa nina mgeni wangu hapa Mr. Leo tunakwenda kuangazia yale maswali yetu matano ambayo tulikuwa tumeandaa na atakwenda kutujibia brother hapa. Kwa tunaanza na swali la kwanza. Brother, uko tayari?
Niko tayari kukujibia swali lolote lile.
Okay, jamani, swali la kwanza tunaanza. Ni kitu gani kidogo mpenzi wako akifanya kinakufanya ujisikie unapendwa sana?
Kitu ambacho mwanamke wangu akinifanyia mpenzi wangu afu nikajisikia ninapendwa sana. Kwanza cha kwanza napenda ile watu wanawake walitambue sana. Wanaume kama wanaume huwa tunapenda sana mwanamke ambaye ana support ndoto zako au malengo yako kwa ujumla. Kwa hata mimi mwenyewe huwa napenda pia mwanamke anayeweza kusapoti malengo yangu na ndoto zangu, akanisikiliza na akanishauri juu ya ndoto yangu ambayo naipigania au malengo yangu ambayo nimeyapanga kuyafanya. Hakika hiyo ni sababu kubwa sasa au ni chachu ambayo huwa inanifanya basi nijisikie kwamba ninapendwa.
Okay, nadhani nimemaliza. Wadada, jamani, tuna wanaume wanapenda kusapotiwa kwenye ndoto zao. Kwao hapa kuna jambo la kujifunza sisi wadada.
Kabisa kabisa.
Kwao nadhani wewe utakuwa una mtu ambaye anakusapoti kwenye mahusiano yako nadhani.
Ya, yupo.
Sawa jamani, tunaenda kwenye swali la pili. Atujibie hapa brother. Unachukia nini kwenye relationship?
Ninachokichukia nadhani kila mwanaume anakichukia kwa uhalisia kabisa ni pale unapogundua mpenzi wako au mwanamke wako anakuchiti, anakusaliti. Ndio kitu ambacho hata mimi mwenyewe nakichukia sana, usaliti. Mengine ni madogo madogo ambayo tunaweza tukasameheana kwa hali ya kawaida, yanazungumzika. Lakini kwenye upande wa usaliti, hakika kabisa hii siwezi hata kusamehe.
Ni usaliti tu peke yake ja.
Mengine ni rahisi kuzungumzika, ila kwenye swala la usaliti hilo halina maana ya kuzungumzia tena. Ni lazima pale nikishagundua kwamba mpenzi wangu au mwanamke wangu anatoka na mtu mwingine, lazima ile mahusiano niyavunje, kwa sababu ile tayari ni usaliti. Usaliti ni mbaya.
Okay jamani, mmeshasikia kwamba usaliti ni mbaya. Koo wadada, yani wadada au wakaka kwenye mahusiano, usaliti ni mbaya. Kwa tuache kusalitiana.
Kitu ambacho ni kidogo lakini kina maana kubwa sana kwenye mahusiano kwa upande wangu mimi ni ukimya. Na nikizungumzia ukimya namaanisha mwanamke anatakiwa awe. Kuna wanawake wengine huwa ni waongeaji sana, unaona, muda wote yani ni wa maneno mengi. Sasa kwa upande wangu mimi sipendi mwanamke ambaye ni wa maneno mengi, unaona. Kwa hiyo sijamaanisha kwamba eti nikikosea ndo ni akae kimya, hapana, ila anifuate kwa hali ile ya utulivu ambayo inampasa mwanamke. Unaona, ukimya unabeba mambo mawili muhimu kwa upande wa mwanamke: utulivu wake, unaona, na heshima yake. Mwanamke mkimya amebeba vitu kama hivyo. Lakini sasa sio ule ukimya tena wa ule mwanamke mkimya alafu tena ni danger sana. Unaona? Ile ukimya ule wa heshima tu ndio unatakiwa.
Okay jamani, wanawake tunahitajika kuwa kimya kwenye baadhi ya mambo. Tunakwenda kwenye swali namba 4. Swali namba 4 linasema hivi: mpenzi wako akifanya nini unahisi anakupenda kweli?
Kwa upande wangu mimi akiniheshimu tu na pia zawadi pia naweza nikasema nikaamini kweli ananipenda, kwa sababu unajua kwenye upande wa zawadi kila mtu anapenda zawadi. Hata sio wanaume wote tunapenda zile zawadi za surprise. Kwa muda mwingine akinifanyia surprise za zawadi na akinitii na kuniheshimu, basi nahisi ananipenda kweli mpenzi wangu.
Unadhani ni zawadi tu peke yake?
Zawadi ni mojawapo, ila pia kuna swala la yani, kwa mfano akisapoti, sawa, akisapoti malengo yangu au kile ambacho mimi nakifikiria kukifanya, huo ni upendo tosha, kwa sababu mwanamke ameumbiwa kusapoti malengo ya mwanaume, sawa, ndio kitu ambacho mwanamke ameumbiwa. Sasa ni maana akisapoti kile ambacho mimi nakifanya au ambacho nakipigania, sawa, hiyo ni imani tosha kwamba ananipenda basi. Lakini akiwa tena afati ambacho mimi nakitaka, sidhani kama tena hapo kuna upendo, sidhani kama kuna upendo wa kweli hapo.
Jamani, nadhani tumemsikia brother anavyosema hapo kwamba yeye akipewa zawadi, akiheshimiwa, anadhani kwamba anapendwa. Kwa kwetu sisi wadada tujitahidi sana kuwapa wapenzi wetu zawadi na kuwaheshimu. Swali namba 5 kwenye kipindi chetu cha Love Talk, ambalo ndo swali la mwisho, ni swali linasema hivi: sema ukweli ambao watu hawaambiwi kwenye mapenzi.
Ukweli ni kwamba kwa karne tulionao sasa hivi ama kwa kizazi kilichopo sasa hivi, ukweli haujifichi kwamba pasipo pesa mapenzi huwezi kuyaendesha. Huo ni uhalisia na huo ni ukweli ambao haupingiki. Kuna wakati ambao pesa inahitajika kwa ajili ya kuboresha mahusiano yenu. Kwa mfano, kuna wakati mwanamke wako unayempenda au mpenzi wako unayempenda ni lazima anahitaji umhudumie. Hasa endapo utashindwa hata kumhudumia kwa kidogo ambacho ulichonacho, ina maana mapenzi hayawezi kwenda. Na ndio maana ukiona usaliti sasa hivi unaendelea muda mwingine, kwa sababu wanawake wanapenda pesa, unaona, na kweli pesa inahitajika ili umtunze. Ni ukweli ambao haujifichi. Ila kingine, ukweli mwingine ambao haujifichi ni kwamba ni uweke tu wazi, muda mwingine mwanamke atosheki. Kwa hiyo unapokuwa na sisi wanaume, unapokuwa unamhudumia mwanamke uangalie unamhudumia kwa kiwango gani, kwa sababu mwanamke huwa atosheki kuomba. Naona ataomba leo, utampa leo, kesho tena ataomba. Naona sawa, tuwahudumie inavyotakiwa kwa kila ambacho tunakipata, lakini sasa angalia mwanamke huwa alizikagi. Naona tuhudumie tu kwa kiasi ambacho kinachotakiwa, kwa sababu pia pesa, pia hata sisi wenyewe wanaume tunahitaji pesa ili maisha yetu yaweze kusurvive. Basi.
Okay, sawa. Naomba nikuulize swali kidogo kwamba unaposema kwamba wanawake hawatosheki, yani hapo wanakuwa hawatosheki kivipi? Yani kwenye upande huo wa pesa?
Okay. Kwanza nipende tu kuzungumzia kwamba mwanamke ameumbiwa moyo wa kutamani, unaona, wa kutokuridhika. Hiyo ni huruka mwanamke ambaye ameumbiwa. Kwa hiyo unaweza ukasema leo unampa hata labda kwa mfano, sawa? Leo umempa zawadi fulani. Akapita tena sehemu nyingine akaona kuna zawadi fulani. Kesho tena atarudi kukwambia nahitaji kitu fulani. So namaanisha kwamba mwanamke huwa atoshekagi kwa sababu ni asili yake, ndivyo alivyoumbiwa. Kwa hiyo huwezi kuupindisha ukweli, ndivyo ukweli uliopo.
Sawa, unawashauri nini wanawake kuhusu kutosheka kwa pesa?
Ninachowashauri wanawake kuhusu masuala ya pesa, kwanza watambue kwamba pesa, kila mtu anahitaji pesa. Hata mimi mwenyewe natafuta ili nipate pesa, unaona. Kwa hiyo kinachotakiwa pale wapunguze tu zile nini kuombaomba anytime unaomba pesa, unaomba pesa. Sawa, sisi tunajua wajibu wetu wa kuwahudumia wanawake, lakini sasa sio lazima muda wote unaomba, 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 unaomba. Unaona basi.
Nao tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Love Talk jamani. Sasa next week tutakuwa tuna mdada. Sasa hivi tumekuwa tuna mkaka. Next week tutakuwa tuna mdada. Kwa hiyo tutapima mzani kwamba tutapata majibu gani kwa huyo dada, naye atatujibu, naye tutamuuliza maswali yetu matano. Nao tunamaliza kipindi hiki, tuonane kipindi kijacho. Bye.